Sababu vitu vyote uthamani wake hauwezi kuwepo bila siku ya leo. Sema amina kanisa. Ya, kama kuna vitu, kama kuna watoto, kama kuna mke, kama kuna nyumba, kuna gari, kuna pesa, vitu hivi vyote vimetokana na siku ya leo. Sema amina kanisa. Kama siku ya leo isingelikuwepo, hakuna kitu kingekuwepo. Sema amina. Na kuna wakati tunasahau, tunafikiri kwamba vitu tulivyo navyo vilikuwepo kabla ya sisi kuwepo. Sema amina kanisa. Kumbe sisi ndio tumevitengeneza hivyo vitu, sisi ndio tumevifanya viwepo. Sema amina kanisa. Baada ya sisi kuwepo kwetu ndipo tunaona lile kusudi la Mungu la uumbaji linatimia. Sema amina kanisa. Leo nilikuwa nafikiria mambo machache tangu usiku nikiwa nimelala. Tamani pia nishare na wewe, lakini baadaye nitatamani unisaidie kumshukuru Mungu pamoja nami. Sema amina kanisa. Tuko pamoja kwa Mungu. Nilikuwa nafikiria vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, nikawa ninafikiri kwa nini Mungu alipanga? Kwa nini Mungu alipanga? Sema amina kanisa. Kwa sababu kimsingi ukiangalia mimi na wewe hakuna mtu aliwahi kupanga kwamba azaliwe. Sema amina kanisa. Hakuna mtu alipanga kwamba nitazaliwa mwanamume au nitazaliwa mwanamke. Sema amina. Kila mmoja alijikuta ni matokeo ya Mungu kupanga, aliplani azaliwe mwanaume, azaliwe mwanamke. Sema amina kanisa. Lakini pia hakuna mtu alipanga azaliwe na wazazi wa aina gani. Sema amina kanisa. Kimsingi kila mmoja amejikuta yuko kwa wazazi ambao yeye hakuwachagua, yeye hakuwaomba. Na hata kama unawapenda, kimsingi unawapenda kwa lazima, kwa sababu hukuwachagua. Ila ulijikuta umewekwa kwenye tumbo la huyo mama, ulijikuta mbegu ya baba yako imekaa kwa mama yako na wewe ukazaliwa. Sema amina kanisa. Kwa hiyo mimi ni matokeo ya Mungu, sio matokeo ya mtu. Sema amina kanisa. Lakini nimefikiria, haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Mungu alipanga? Kwa nini Mungu alipanga nizaliwe? Kwa nini Mungu alipanga? Kwa sababu alikaa chini. Bila shaka alikaa chini akaplan, akapanga mpango wake, akasema nataka azaliwe mtoto mwanamume. Lakini hata majina yenyewe ya kuzaliwa, hata mimi sikupendekeza kwamba ninaomba nizaliwe msimu wa mwezi wa 4, ikiwa ni tarehe 4 na mwezi wa 4. Sema amina kanisa. Kwa hiyo hata kuwapo kwangu hapa kwenye mwezi wa 4, kuzaliwa kwangu ni matokeo ya upangaji wa Mungu. Sasa nikiangalia kila ninachokiona, ninagundua kwamba sikuomba chochote. Sema amina kanisa. Unaelewa vizuri kwa Mungu eh? Sikupanga chochote. Sema amina kanisa. Haleluya. Haleluya kanisa. Sema amina kanisa. Alikuwa na uwezo wa kunifanya nizaliwe Afrika Kusini, alikuwa na uwezo wa kunifanya nizaliwe mzungu, alikuwa na uwezo wa kunifanya nizaliwe Mchina, alikuwa na uwezo wa kunifanya nizaliwe sijui Mjapani, Mkorea. Lakini Mungu alipanga akasema huyu atazaliwa Tanzania, atazaliwa mkoa wa Ruvuma, atazaliwa na wazazi hawa. Sema amina kanisa. Tuko pamoja kwa Mungu eh? Haleluya. Lakini atakuja kwa wakati huu. Sasa kuna kitu ambacho nimekitafakari pia. Haleluya kanisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nataka tumshukuru Mungu pamoja nami kwa dakika chache baadaye nitakusaidia kuongoza pamoja na mimi tuombe pamoja nawe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 26, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye uhai na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 27, narudia huo mstari, mstari wa 28, samahani. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkaitawale, mkatawale samaki baharini na ndege wa angani. Lakini mstari wake, sura yake ya pili mstari wa kwanza anasema basi mbingu, sura ya pili mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo hicho hicho 2, anasema basi mbingu na nchi zikakamilika na ni jeshi na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba Akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Napenda huo mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na jeshi lake, sema na jeshi lake lote. Nitaka niseme nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo 1 hiyo 26, Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu. Sema tumfanye mtu. Sema tumfanye mtu. Hebu sema kwa sababu tumfanye mtu. Na aliposema tumfanye mtu, hakusema tuwafanye watu. Sikiliza vizuri maneno haya. Hakusema tuwafanye watu, alisema tumfanye mtu. Sema amina kanisa. Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sema kwa mfano kwa sura yetu. Alafu akasema wakatawale samaki baharini na ndege angani. Lakini sura ya pili asema Mungu akaiona kazi yote aliyoifanya ya kwamba ni njema sana. Sema amina. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Mkinielewa hapa nitakapoenda kumshauri mtanielewa vizuri zaidi. Sema amina kanisa. Kwa hiyo mimi niliumbwa siku ambapo Mungu alimuumba mtu. Sema amina kanisa. Mungu aliniumba na mimi nilikuwepo. Sema nilikuwepo. Tunakubaliana hivyo? Mimi nami nilikuwepo wakati Mungu anaumba Adam na mimi nilikuwepo. Sema amina kanisa. Na wakati Mungu anasema akaangalia kila alichokifanya, aliona ni chema sana. Aliniona na mimi pia. Sema amina kanisa. Akaniangalia katika hali niliyokuwa nayo na kwa jinsi alivyopanga, kwa sababu si alipanga jamani? Si alipanga niwepo hivi mwanaume, si jamani? Si alipanga nizaliwe mweusi, si ndio jamani? Alipanga nizaliwe kwenye mkoa niliozaliwa. Alipanga hata tarehe ya kuzaliwa, si jamani? Akaona mpaka tarehe ya kuzaliwa ni njema. Akaona rangi yangu ni njema, akaona macho yangu ni mema, akaona kichwa changu ni chema, lakini pia akaona hata lile kusudi ambalo aliweka ndani yangu nalo ni jema sana. Sasa baada ya kuona kuwa ni njema, haleluya kanisa, Mungu akastarehe, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimekamilishwa na Mungu, akastarehe. Utaniuliza sasa, mchungaji, kama Mungu alikuumba siku hiyo na ulikuwa umeshakamilika na ulikuwa umeshatimia na alikuwa ameona kusudi la Mungu, inakuwaje uzaliwe baadaye kwa wazazi uliozaliwa nao? Sema amina kanisa. Inakuwaje uzaliwe miaka mingi baadaye alafu unakuja kutokea wewe? Hayo maneno yanajibiwa kutoka kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati chini ya nini? Chini ya jua. Alafu anaanza kusema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa unisikize vizuri hapa. Sema amina. Kwa kila jambo lina majira yake, kwa kila jambo lina wakati wake na kila kusudi majira yake, kila kusudi chini ya jua. Sio jamani? Hebu tufungue pale kidogo. Hapo tutaelewa kitu fulani cha kiroho sana. Mhubiri ile Mhubiri 3. Mhubiri 3. Mhubiri 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Sema tu kila jambo kuna majira yake. Na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Sema amina kanisa. Sasa anasema mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sema amina kanisa. Sema wakati wa kuzaliwa.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Ehe. Hebu twende pamoja. Twende pamoja. Tuseme wote wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Wakati wa kuzaliwa Na wakati wa kufa.
Bado sijasikia.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Sema tena.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Okay, Agatha, nataka ulielewe kitu kimoja rahisi. Wewe ulipozaliwa, siku uliyozaliwa haikuwa ndo siku Mungu alikuumba, ila ulikuwa ndo wakati wa kuzaliwa kwako. Sijui mnanielewa ninachosema hapo? Mnanielewa hapo ninachosema? Haleluya kanisa. Baba yako na mama yako walikutana si kwa sababu walitaka, kwa sababu ulikuwa ni wakati. Sijui mnanisikia vizuri na Mungu? Baba yako alimpenda mama yako si kwa sababu ya sura tu nzuri, lakini ilikuwa ni kusudi na wakati wa Mungu apendwe. Sijui mnanielewa hapo ninachosema? Anaposema wakati, sema amina kanisa. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Tafsiri yake rahisi, sema amina kanisa. Maana yake ni kwamba sisi tulikuwepo, tulikuwa tunaishi kwenye ulimwengu ambao ulikuwa sio wa mwili. Sema amina kanisa. Mnanielewa vizuri?
Nilikuwa tayari. Sijui mnanielewa ninachosema hapa. Mimi nilikuwepo kabla ya ulimwengu wa mwili sijaupata. Sema amina kanisa. Sasa anaposema kwa kila jambo kuna majira yake, maana yake majira ambayo Mungu aliamua nizaliwe mimi ndio haya majira ambayo ninakutajia sasa. Ndio majira ya tarehe 4 mwezi wa 4. Haleluya kanisa. Ambapo Mungu aliazimu sasa, huyu aliyeumba miaka mingi wakati naumba, huu ni wakati wake wa kuzaliwa. Sema wakati wake wa kuzaliwa. Na nielewa ninachosema. Nataka nikuonyeshe kuzaliwa kwako Grace, hakuna juhudi ya mtu yoyote aliwahi kufanya. Yaani hakuna mtu ambaye alijishughulisha kwa jambo lolote kuhusu wewe isipokuwa Mungu alijishughulisha kukuhusu wewe. Na nielewa vizuri? Kuzaliwa kwangu hakuna mtu ambaye aliamua, wala mwanadamu alipanga, wala wazazi walipanga. Na ndio maana siku hizi kidogo tuna teknolojia. Ukishika tumbo baada ya miezi mitatu minne unaweza kwenda ukapima ukaambiwa mtoto anayekuja ni wa kiume au wa kike. Lakini hiyo miaka ya nyuma hizo teknolojia zilikuwa hazipo. Hata unapokuwa mama ameshika mimba na yeye mwenyewe haelewi nani amembeba. Sema amina kanisa. Amebeba mtoto wa kiume au wa kike. Haleluya kanisa. Ana rangi gani, nyeupe au nyeusi? Hatujui amefanana na baba yake au na mama yake. Haleluya kanisa. Lakini unaweza kuona kwamba hili ni fumbo ambalo sio mwanadamu alilitatua, bali ni Mungu aliamua kulitatua. Sema amina kanisa. Watu wa Mungu mnanisikia?
Amina.
Watu wa Yesu mnanisikia?
Amina.
Mnanisikia vizuri? Haleluya kanisa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweza kuona sasa majira. Hebu jiulize swali dogo rahisi. Kama ningekuwa nazaliwa leo, sema amen. Yaani leo tarehe 4 ndio nazaliwa. Yaani physically nazaliwa. Leo tunaazimisha jamani kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Sio jamani? Imagine leo ndo ningekuwa nazaliwa. Yaani leo hii ndo nazaliwa. Nataka upate picha kidogo ujue. Yaani leo hii ndio ningekuwa katoto kachanga. Mama yangu anafurahia kupata mtoto wa kiume. Kwa lugha nyingine, kama ningezaliwa leo hii, Bible Church sasa isingekuwepo. Sijui mnanielewa ninachosema? Haleluya kanisa. Kama ningezaliwa leo hii, haleluya kanisa, leo nyinyi msingekuwepo hapa. Kwa sababu ningekuwa mtu mchanga, mngekuja kufanya nini hapa? Mngekuja kufanya nini? Mimi ningekuwa katoto kachanga kabisa, mngekuja kufanya nini hapa? Nisikilize, lakini leo kuna mtu anazaliwa leo. Kuna mtu leo hii amezaliwa. Leo hii anazaliwa leo hii. Na anazaliwa kwa wakati huu kwa ajili ya majira na wakati ulioamliwa. Kwa hiyo Mungu aliruhusu nizaliwe hiyo miaka 40 iliyopita nyuma kwa ajili ya Lydia leo tarehe 4 ya mwaka 2026, Lydia aone faida ya huyu mtu kuzaliwa kwake. Sijui mnanielewa ninachokisema? Sijui mnanielewa ninachokisema?
Amina.
Sasa nataka nikuonyeshe, si tu kwamba ningezaliwa leo, hata ningezaliwa mwaka 50. Mwaka 50. Hivi ningezaliwa mwaka 50 kwa miaka mingapi sasa? Ningekuwa nishafariki, sio? Mwaka 30 labda ningezaliwa mwaka 30 huko. Ningekuwa na miaka mingapi? Nauliza swali. Kwa lugha nyingine maana yake kama ningezaliwa umri, nataka mseme. Ningekuwa na miaka 96. Kama ningekuwa na hiyo umri huo nimefika miaka hiyo 96, maana yake ningekuwa kibabu, meno yameondoka yote, kwa hiyo sina uwezo wa kuhubiri leo. Tunakubaliana vizuri? Tunakubaliana vizuri kwa Mungu? Sasa mimi nataka nikwambie nini? Usifikiri ulizaliwa kwa bahati mbaya kwa ajili ya haya majira. Hayo majira ni Mungu aliyakusudia na alikuleta kwa target, alikuleta kwa target ya kizazi fulani. Na kwa bahati nzuri sana, kila aliyezaliwa ana manufaa kwa kizazi fulani. Ngoja nikuonyeshe kitu. Niletee mtoto wako. Niletee mtoto wako. Mlete mara moja hapa. Sema amina kanisa. Mlete mtoto wako. Haleluya kanisa. Nimsaidie mtu mmoja tuweze kuomba kumshukuru Mungu pamoja na mimi.